Mheshimiwa Spika, nasimama hapa kwa unyenyekevu kwa maelekezo yako nitoe maelezo ya hoja ya kutengua kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na kanuni ndogo ya 4, Bunge lako linakutana hadi saa 7 mchana na kusitishwa mpaka saa 11 jioni, na baada ya hapo bunge lako huendelea kukaa mpaka saa 1 na dakika 45 usiku, ambapo Spika husitisha shughuli na kuliahirisha hadi siku nyingine. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hivi karibuni ndani ya kipindi cha mkutano wa tatu wa Bunge unaoendelea, waumini wa dini ya Kiislamu wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo katika kipindi hicho waumini wote wa Kiislamu watakaofunga hutakiwa kuswali na kufuturu kila siku ifikapo saa 12:30 jioni. Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa ili kuliwezesha Bunge kutekeleza shughuli zake zilizopangwa kikamilifu na kwa wakati huo huo kuwawezesha waheshimiwa wabunge ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu waweze kuswali na kufuturu kwa wakati mwafaka kwa mujibu wa taratibu za dini yao, na vile vile kutoa muda wa kutosha kwa wachangiaji wa bajeti za wizara na shughuli nyingine za Bunge zitakazopangwa, inabidi Bunge litengue kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 174 kanuni ndogo ya kwanza. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, Bunge linaazimia kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za Bunge wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili ambayo inaelekeza kwamba Bunge litakutana hadi saa 7 mchana ambapo Spika atasitisha shughuli yoyote itakayokuwa inafanyika hadi saa 11 jioni itenguliwe, na badala yake Bunge linapositishwa saa 7 mchana liendelee na shughuli zake ifikapo saa 10 jioni badala ya saa 11 jioni. Na mbili, kanuni ya 34(4) ambayo inaelekeza kwamba Bunge litaendelea kukaa hadi saa 1 na dakika 45 usiku ambapo Spika atasitisha shughuli na kuliahirisha hadi kesho yake itenguliwe, na badala yake Bunge liahirishwe ifikapo saa 12 jioni. Utaratibu huu utaanza kutumika mara tu mfungo mtukufu wa Ramadhan utakapoanza, na baada ya mfungo huo kukamilika, Bunge litarejea katika utaratibu wake wa kawaida. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa na taadhima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Lakini sasa ni wajibu wangu kuwahoji. Naomba mkae. Wanaoafiki hoja hiyo ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki hoja hiyo. Kwa hiyo tutakwenda kwa utaratibu huo mara tu mfungo utakapoanza rasmi.